E bwana, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya kumaliza mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 1-1, huku Simba akiendelea kujikita nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, nafasi ya pili Azam FC ambaye naye alishinda mchezo wake dhidi ya KMC kwa mabao 2-1. Hivyo Simba anaendelea kupitia wakati mgumu. Simba bado ana kazi ya kufanya kuelekea mwishoni mwa msimu huu, kwa maana endapo atakaa nafasi ya tatu hawatocheza ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo wana kazi ya kufanya. Juzi afisa habari wa klabu hiyo alisema wao wanatamani wafuzu waende wacheze CAF Champions League, lakini pia anasema kwamba watashangilia sana kiatu cha Feisal Salum Abdalla Feitoto ambaye anawania kiatu cha dhahabu kuwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania Bara NBC na Stephane Aziz Ki. Hivyo endapo Feitoto atachukua kiatu, basi furaha yao itakuwa ya juu sana. Baada ya hayo yote, Haji Manara ameibuka na kusema challenge yao kubwa ni uhongo na kutojua nini wanataka, hawana malengo, na ikitokea wakifuku mechi moja tu kelele zake kama demo aliyepata ujauzito wa kwanza akiwa na miaka 100. Poyoyo wao badala ya kuhangaikia nafasi ya pili akawa anahangaika na Feitoto na kiatu cha top scorer, yaani timu lako la kuungaunga hujui majaliwa yake, eti unaenda kuhangaika na yasiyo kuhusu. Uongo, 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 uongo na kuwazuga mashabiki wao ndio kinachowagharimu hii timu. Wanawafanya wafuasi wao mazezeta na mazuzu, kisha uchale mwingi. Timu ipo taabani, bado Poyoyo anaendelea kuchekesha kama bulicheka. Coastal Union wakikaza tu kidogo, hata hiyo nafasi ya tatu hawapati. Muulizeni Poyoyo, bado anataka turudiane. Kubana bana pua na football ni vitu tofauti. Makoro ni kama uyoga, leo inaweza kuwa mboga, kesho ikawa sumu. Na bado au ni maneno ya Haji Sunday Manara akiendelea kuwachana Simba Sports Club kwa kile ambacho kilitokea katika dimba la Kaitaba pale Kagera baada ya Simba kuambulia sare ya bao 1-1, hivyo kupoteza alama mbili muhimu katika kinyang'anyiro cha kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini pia kwa yale yanayoendelea kubwa zaidi ni afisa habari wa klabu hiyo ambaye anaendelea kuwapa hamasa mashabiki licha ya kufanya vibaya, yeye anaendelea kuongea, anajiita mashine ya kuzungumza. Yanga anatangaza ubingwa leo katika dimba la Manungu Tuliani endapo ataibuka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Alama moja ndio inahitajika kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mara tatu mfululizo. Nini maoni yako kwa kile kinachoendelea pale Msimbazi? Je, unaiona Simba ikifuzu na kwenda kucheza CAF Champions League baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika? Tuandike kwenye upande wa maoni, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.